Niliongea na mama kila siku nikiongea naye ananiambia mwanangu mguu unanisumbua, mwanangu mguu unanisumbua. Kuna siku nikamwambia hivi, mama unaamini?
Ukamwambia mama unaamini.
Amina baba.
Ehe.
Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo alishaombewaga na baba. Kuna wakati, kuna kipindi alikuwa na mauti, alipitiwa na mauti. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo ameshafanyiwa ndani ya madhabahu. Nikamwambia mama, unaamini huo mguu?
Ehe.
Akaniambia naamini mwanangu. Nikaenda kwa baba nikamwambia baba. Nilipomwambia baba akaniambia amewahi kwenda hospitali?
Ehe. Eh.
Nikamwambia hapana.
Ehe.
Akaniambia mwambie atoke aende hospitali akapime kwanza, akapiga ultrasound ili ajue shida ni nini.
Ehe.
Mama nikaenda nikamwambia, lakini akawa kama yani ile kwamba kwa sababu nimeshamwambia baba haina haja ya kwenda hospitali. Lakini nikamwambia kwa neno la kinabii, natakiwa nabii kile anachokwambia, akikwambia meza panado, meza panado, usimeze dawa nyingine.
Ehe.
Akikwa yani anachokwambia dawa ile ile anakuambia tumia, au kitu anachokwambia tumia, tumia kile kile.
Ehe.
Nikamwambia kwa sababu ni neno la kinabii, we nenda.
Eh.
Akatoka akaenda. Alipofika akapokelewa vizuri na dokta. Kuna dokta ambaye anajuana naye. Akamwambia mama, lete huo mguu. Akaushika ule mguu akawa anauchezesha chezesha. Akasema huu mguu hauna shida. Kwa sababu amina baba.
Akamwambia hauna shida. Ehe.
Kwa sababu kama ungekuwa na shida ninavyochezesha hivi usingeweza kuvumilia.
Ehe.
Akaangalia tu akaona kuna misuli ambayo imekunjamana ndani.
Ehe.
Kuna dawa akaambiwa asitumie. Lakini kuanzia pale sasa, yani yeye imani yake haipo kwenye dawa.
Haipo kwenye dawa.
Imani yake yani aliamini kuanzia siku ile. Kila nikiongea naye, mwanangu, namshukuru sana nabii wa Mungu, mwanangu, nifikie.
Pigie Yesu makofi. Anasema anamshukuru nabii wa Mungu.
Amina baba. Yani yeye imani yake sasa haipo kwenye dawa.
Haipo kwenye dawa.
Yani anatumia tu zile dawa lakini imani yake haipo kwenye dawa. Sasa hivi ule mguu yani ni hauma, kama haujawahi kuuma kabisa.
Kama haujawahi kuuma kabisa. Neno la Mungu linasema waaminini manabii mtafanyaje?
Tafanikiwa.
Muaminini Mungu.
Tadhibitika.
Kutoka 20:20.
Amina baba.
Nyakati wa pili 20:20. Anasema waaminini manabii mtafanikiwa, muaminini Mungu mtathibitika.
Amina baba.
Mungu akathibitishe muujiza huo.
Amina baba. Na muujiza mwingine.
Amen. Karibu.
Siku ya Alhamisi baba ulinipa ufunuo, ukaniambia nina ufunuo juu ya mama yako. Ukaniambia kuna mtu ukanielekeza nyumbani kwetu kwa chini.
Nikakuelekeza nyumbani kwenu kwa chini.
Amina baba.
Nikiwa hapa hapa Dar es Salaam.
Amina baba. Ukaniambia naona kuna nyumba mbili. Nikamwambia nikakwambia ni kweli baba. Ukaniambia naona kuna mbaba mwembamba mrefu, ana mke wake ambaye ni mfupi, ana uso wake kama umekunjamana. Ni kweli baba. Nikakwambia huyo mwanaume ni anko wangu, huyo mwanamke mke wake. Ukaniambia naona siku hizi mbili tatu akitoka akienda kwa mganga, kwa ajili ya mama yako, Nikawa sasa mimi sielewi chochote.
Akienda kwa mganga kwa ajili ya kumroga mama yako.
Ukaniambia lakini nenda mpigie mamako simu, mwambie mtu yote ambaye uko hapo nyumbani amwangalie mgongoni, ana alama nyeusi, ana chale.
Ana chale zimechanjwa.
Amina baba. Nikaenda nikaongea na mama. Nilipoongea na mama akaniambiaje hapa nyumbani kwa sasa hivi hamna mtu. Lakini nikamuuliza anko yuko wapi? Akaniambia hayupo, ana kesi. Kwa hiyo wanataka wauze shamba lake. Nikakwambia lakini hao watu nikamwambia lakini hao watu wamekwendea kwa mganga. Wakati huo baba ukawa umeshaniambia kwamba lakini hapo kuna kitu lazima kipo sawa. Kwa hiyo kumwendea mama kwa mganga ni kwamba mama afe ili yule anko asiuziwe sehemu yake. Ili mama ameshakufa, wauze sasa zile sehemu ambazo ameshika mama.
Asiuziwe hiyo shamba. Ambazo ameshika mama yako.
Nikakaa, baadaye akarudi mtu aliporudi yule mtu yani sidhani kama hata ni Mkristo, lakini ile alama aliiona. Nikampigia mama simu akaniambia ameniangalia huyo dada ameiona hiyo alama.
Ameiona hiyo alama.
Nikamwambia amina.
Mpigie Yesu makofi. Sifa na utukufu kwa nani? Sifa na utukufu kwa nani? Karibu mtumishi.
Ambao siku ile ya Jumapili niliambiwa kwa ili familia yenu ikombolewe kwa sababu hapo chini ya nyumba kabla hata hamjajenga hiyo sehemu kuna pembe liko hapa ambalo limefunga sasa boma zima na nyie pia mmefungwa, ili kwa ajili sasa ya kufungua familia yenu mtu yoyote atoke aende Peleke udongo ili ukakombolewe kwa mtu yoyote ambaye yuko ndani ya madhabahu ya Mungu karibu nasi kwa kule Tanga. Sasa kwa kule Tanga sasa hivi ni mama nabii ndio ambaye yani ndio kiongozi wa kanisa, ndio nabii sasa hivi. Kwa mimi nikamwelekeza mama. Kwa siku hiyo hiyo sasa ndio alikuwa anaenda kule. Kwa hiyo alienda kwa mama nabii, alipofika akakombolewa udongo, akafutiwa na hiyo alama, kwa sasa hivi yuko huru kabisa.
Yuko huru kabisa. Kwa hiyo nabii ameona mpaka wachawi.
Amina baba.
Mpaka waganga.
Amina baba.
Watu ambao wamemwendea kwa mganga wa kienyeji.
Amina baba.
Hawatofanikiwa kwenye maisha.
Amina baba.
Nasema tena hawatofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natabiri kila anayekutesa akakutana na Mungu wa majeshi. Natamka tena kila anayekuona akakutana na Mungu wa majeshi. Na ikawe hivyo. Amen. Tayari alipokutana na mama nabii kwenye kanisa letu la Tanga, akamwona Mungu aliye hai. Pigie Yesu makofi. Karibu mtu mwingine.
Utukufu, utukufu baba.
Utukufu wa Mungu karibu nasi.
Utukufu, utukufu kanisa. Mimi namshukuru Mungu.
Amen. Simama tukuone. Mungu amekutendea nini mtumishi wa Mungu?
Jumapili ile ibada ya kufuta alama.
Ile ibada ya kufuta alama Jumapili iliyopita.
Ndiyo baba. Tulikuwa tunafuta alama kwenye familia, kwenye ndugu, kwenye jamaa. Tulivyomaliza ibada baba, nikiwa njiani kuelekea nyumbani, baba kanipigia simu.
Baba yako?
Ndiyo baba. Kaniambia mwanangu, kama uko na mtu kaa pembeni, nataka tuongee. Akakata simu. Nikawa sina salio baba, na hela ilikuwa imeisha kabisa. Nikaomba hela sikufanikiwa. Kwenye simu yangu kulikuwa na deni.
Ndiyo.
Nikaenda kwa wakala nikamwambia naomba uangalie kwenye M-Pesa unitolee hiyo hela ambayo ninadaiwa. Akatoa baba. Nikawa sina sasa hela ya kuweka salio. Baadaye akaniambia mbona una dakika 30 za kuongea?
Akasema mbona una dakika 30?
Ndiyo baba. Nikafurahi, nikachukua, nikaongea na baba. Nilivyoongea na baba, babangu ameumwa muda mrefu sana baba. Hawezi kutembea hatua refu.
Hawezi kutembea hatua ndefu.
Ndiyo baba. Lakini siku hiyo alitoka kutoka nyumbani anakaa Kitangiri.
Alitoka nyumbani.
Akapanda mpaka Ibanda, sehemu inaitwa Ibanda, kuna milima milima baba.
Kuna milima milima.
Ndiyo baba. Ameenda kuangalia viwanja vyetu huko. Ndio akanipigia akaniambia mwanangu, leo nimeweza kutembea mpaka kule Ibanda kwenda na kurudi.
Mpaka kule Ibanda. Pigia Yesu makofi mazuri. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya ibada ya kufuta alama.
Ndiyo baba. Ndio nikamwambia leo tulikuwa na maombi ya kufuta ibada.
Ya kufuta alama.
Kufuta alama. Akaniambia mwanangu endelee kuniombea kwenye madhabahu hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu baba kwa sababu baba alikuwa anaumwa na miguu inawaka moto. Akaniambia haiwaki tena moto mwanangu, ni
haiwaki tena moto.
Amen.
Angalia Mungu anavyotenda muujiza.
Yes.
Mungu anatoka hapa mpaka Kilimanjaro.
Amina.
Anafanya mambo makubwa.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen.
Unawaambiaje wasioamini habari ya Mungu aliye hai?
Waamini tu madhabahu hii inatenda, na madhabahu hii sio ya kawaida baba.
Sio ya kawaida.
Amina baba.
Kwa kuwa umesema sio ya kawaida, leo nitatabiri kwa viwango vya ajabu. In the name. Kwa kuwa amesema madhabahu sio ya kawaida, nataka nitabiri kwa viwango vya ajabu.
Yes.
Nataka niongeze viwango vya unabii. Nataka nifanye mambo ya ajabu yanayomtukuza Mungu.
Mungu wako akuongezee.
Jesus, Jesus. Inaenda kuwa hivyo. Amen, amen.
Baba, samahani, naomba niongezee kidogo.
Karibu.
Kuna siku wewe ulikuwa upo, alikuwa Nabii Ima. Nabii Ima alivyokuwa anatuombea baba, alikuwa akisogea kwenye madhabahu hii. Akija akiwekea mtu mkono, yani kwenye madhabahu kuna moto wa ajabu sana baba.
Kuna moto wa ajabu.
Yani ulikuwa unatoka kama radi.
Kama radi.
Akisogea kwenye madhabahu akienda hivi. Moto unawafuata watu baba, na watu walifunguliwa sana.
Walifunguliwa. Ni matendo makuu ya Mungu. Neno la Mungu linasema like father like son.
Yes.
Kama mama ya mtu baba ya mtu alivyo ndivyo na kijana wake alivyo. Matendo makuu yakawa kwako kwa jina la Yesu. Amen, amen. Biblia inasema wana wa manabii nao wakafanya makuu Kama nabii, wana wa manabii wakafanya mambo makubwa kama nabii.
Yes. Amina.
Ishu jambo iliyoko ndani yako ni kuamini.
Amina.
Ukiweza kutembea na neema ya Mungu aliye hai, unaweza ukatembea na neema ile Mungu aliyoniitia mimi.
Amen.
Mungu akakuthibitisha.
Amen.
Amen, amen. Karibu mwingine.
Utukufu, utukufu baba.
Utukufu wa Mungu karibu nasi.
Utukufu, utukufu kanisa.
Karibu mtumishi. Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea Jumapili baba, nitabiria hapa.
Ilikuwaje?
Ukasema kuna roho za mauti zinawafuatilia.
Kuna roho za mauti zinawafuatilia.
Amina baba. Na ni kweli wakati huo dada yangu alikuwa kitandani anaumwa.
Dada yako alikuwa kitandani.
Ndio.
Na ulishaniambia hiyo jambo?
Hapana baba. Alikuwa anaumwa sana. Asubuhi yake mimi wakati nakuja kanisani akanipigia simu.
Akupigia simu.
Ndio, akasema mdogo wangu naomba uniombee hali yangu ni mbaya.
Akakwambia naomba uniombee hali yangu ni mbaya.
Amina baba. Basi wakati nimekuja hapa kanisani baba ukanitabiria, ukaniambia roho ya mauti inawafuatilia.
Inawafuatilia.
Amina baba. Kweli baba ukaniombea.
Nani alikuwepo Jumapili?
Amen.
Wakati namtabiria.
Amen.
Baba ulivyonitabiria na kunifutia ile roho ya mauti, kwa kweli dada yangu mpaka sasa hivi ni mzima.
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Pigie Yesu makofi. Muujiza wa Mungu hauna distance.
Yes.
Muujiza wa Mungu hauna umbali.
Amina.
Kupitia neno la Mungu, watu walioko Amerika wanafunguliwa. Watu walioko Sweden wanafunguliwa. Watu walioko mataifa mbalimbali wanafunguliwa. Why? Kwa sababu ya neno la Kristo.
Amina.
Unawaambiaje watu wa Mungu wasioamini habari ya Nabii Joshua?
Nawaambia waamini.
Unawaambiaje watu wa Mungu wanaotaka kusikia ama kunena nena habari tofauti wakisema hajaitwa sio nabii wa Mungu?
Nawaambia waamini, na wakisema maneno hayo wataona mengineyo.
Wataona mengineyo.
Amina baba.
Na ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi na vigelegele mwenzangu.
Amina.
Kila anayetaka ama anayeshindana na Mungu, Mungu atashindana naye.
Amina.
Kila anayeshindana na madhabahu hii, Mungu atashindana naye.
Yes. Amen.
Kila anayesema sio nabii, Mungu atashindana naye.
Amen.
Mwambie jirani yako, nabii ameacha vyeti vyake.
Nabii ameacha vyeti vyake.
Akaja kumtumikia Mungu aliye hai.
Akamtumikia.
Mwambie usione kwamba ameketi tu.
Usione kwamba ameketi tu.
Elimu iko kichwani.
Elimu iko kichwani.
Ila ameacha ya dunia.
Ila ameacha dunia.
Anamtukuza Mungu wa majeshi.
Anamtukuza Mungu.
Amen. Piga Yesu.
Baba, nina mwingine ushuhuda.
Karibu.
Asante baba. Siku hiyo hiyo ya Jumapili nikawa nimempigia mama yangu simu. Nikamwambia mama, nabii ametutabiria kwetu kuna roho za mauti.
Ulimpigia simu?
Ndiyo baba. Akaniambia ni kweli mwanangu, jana Jumamosi wakati naenda kisimani kuchota maji nilikutana na kibuyu.
Na kibuyu.
Sijui watu wanajua kibuyu.
Amen, amen. Mnajua kibuyu anauliza? Amen. Karibu mtumishi.
Amina baba. Akasema yani kimepambwa kweli, kina aina kila aina ya shanga, yani kimepambwa.
Kila aina ya shanga.
Amina baba. Akasema mimi nikapita pembezoni.
Nikapita pembezoni.
Nikawa ninaenda kuwaita watu kwa jamani, njooni njia ya kwangu kuna.
Na ilikuwa ni siku hiyo wakati na profesai hapa.
Ndiyo baba. Basi alivyoenda kuwaita watu, mtoto wa dada yangu ambaye ni marehemu amefariki mwaka jana mwezi wa 6. Sasa yule mtoto alimwacha nyumbani amelala. Wakati anaenda yeye kuita watu sasa, yule mtoto kumbe kaamka, Na yeye anamfuata.
Ameshaamka.
Wakati sasa anamfuata, mama sasa ameshaenda kuita watu anapandisha nao. Yule mtoto anamuona ameshikilia kile.
Ameshikilia kile kibuyu.
Oh yes.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi kwanza. Ameshika mtoto kibuyu.
Amekishika.
Na wakati ndio hiyo hiyo siku ya unabii unaendelea hapa madhabahuni.
Ndio baba.
Mpigie Yesu makofi kwanza. Unaweza ukafikiri kwamba haya mambo ni ya kawaida. Haya hayafanywi na mwanadamu, bali Mungu anayeishi.
Yes. Amen.
Basi yule mtoto alivyoshika kile kibuyu, sasa watu wakawa wanataharuki.
Wanaogopa.
Ni nini? Basi yule mtoto anamwambia, bibi nimekiona njiani, ona shika.
Akasema nimekiona njiani.
Amina. Na wakati mama yeye aliogopa, akapita pembeni, akaenda kuita watu. Lakini yule mtoto akakichukua akawa anakimbia nacho, na wakati amemwacha amelala. Sasa
Endelea tu, endelea.
Basi wale watu wakaja pale nao kukishika wakawa wameogopa.
Nao kushika wakawa wameogopa.
Ndio. Wakawa wamekiweka chini pale, kukaja mtu mmoja akasema mimi hiki nakitaka.
Akasema mimi nakitaka.
Ndio. Akakichukua baba. Sasa hatujajua amekipeleka wapi.
Hamjajua amekipeleka wapi.
Ndio baba.
Hamtodhurika kwa jina la Yesu. Kama neema ya Mungu ishivyo na Mungu wa majeshi aishivyo, hakuna atakayekufa. Ile mauti nimeshaifuta. Mungu akathibitishe muujiza wako.
Amina baba.
Mungu akathibitishe muujiza wako.
Amina baba.
Jina la Yesu ali hai.
Amina.
Na ikawe hivyo na ikawe kwako. Kila wanaowatafuta waambie wataonekana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shauti haleluya! Shauti haleluya! Shout! Yeah. Sema ni leo.
Ni leo.
Namuona Mungu.
Namuona Mungu.
Amen.
Amen.
Nenda ukafanikiwe na ulinzi na tamka kwenye familia yako. Malaika wa Mungu wa majeshi wakaonekana juu yako katika jina la Yesu. Amen. Karibu tena mtumishi.
Utukufu, utukufu baba.
Utukufu wa Mungu karibu nasi.
Utukufu, utukufu kanisa. Mimi napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Amen. Simama. Mungu amekutendea nini mtumishi?
Mungu ametenda mengi sana. Ajabu. Namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Kwa hilo.
Ndio. Jumapili moja uliniuliza nyumbani kijijini nani anaumwa?
Nabii alikuuliza.
Nabii aliniuliza. Nikamwambia mama anaumwa.
Mama yako anaumwa.
Ndio baba. Ukasema funga macho nimwombee. Ukaomba. Namshukuru sana Mungu. Mama yangu mpaka sasa anaendelea vizuri.
Mama yako mpaka leo anaendelea vizuri. Mwambie jirani yako muujiza hauna umbali.
Muujiza hauna umbali.
Yesu akamwambia yule akida.
Yes.
Hata kama uko mbali, mimi ninaamini.
Yes.
Tamka tu neno, ule muujiza utafika kule. Biblia inasema kwamba saa ile ile alipotamka neno lile, ule muujiza uliingia kwa yule yule mtu. Nami ninatamka hata kama na mgonjwa akafunguliwa na kupona kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Baba, nina utukufu mwingine.
Una muujiza mwingine. Karibu.
Ndio baba. Ibada ya Jumapili ilikuwa ni ibada ya kufuta alama.
Ilikuwa ni ibada ya kufuta alama.
Ndio baba. Mimi nilikuwa naumwa sana, nyayo zinaniuma.
Nyayo zinakutesa.
Na miguu kwenye magoti. Nilikuwa najiuliza nini hichi, mbona naumwa nyayo kiasi hichi? Nilikuwa nikiomba nikikuita Mungu wa baba yangu nitende miujiza. Lakini nikakumbuka kuna mafuta nilichukua hapa. Nikawa nayapaka kila siku usiku.
Ukawa unapaka kila siku.
Ndio baba. Nikiyapaka sisikii maumivu na lala vizuri. Nisipopaka silali, yani naumia.
Hulali.
Silali, naumia sana. Nikawa nasema ni nini? Kwani mimi mzee mpaka naumwa miguu? Lakini nikaendelea kumuita Mungu wa baba yangu nabii. Nikamwambia Mungu, naomba uniponye miguu yangu. Namshukuru sana Mungu kwa kuwa ameniponya na sasa siumwi tena nyayo wala miguu.
Na sasa humu tena nyayo na miguu. Pigie Yesu makofi sana mengi ya kutosha. Unawaambiaje watu wa Mungu ambao hawaamini habari ya madhabahu hii?
Nawaambia waamini, maana madhabahu hii ni madhabahu iliyo hai.
Ni madhabahu iliyo hai.
Amina baba.
Mungu akathibitishe muujiza wako. Amen.
Nina ushuhuda mwingine baba. Hayo mafuta dada yangu alitokewa na mapele mengi usoni.
Mapele mengi usoni.
Ndio, alitumia kila aina ya sabuni lakini Ilishindikana.
ilishindikana.
Nilipompa yale mafuta nikamwambia paka, sema Mungu wa nabii unisaidie. Akawa na sita sita anasema wewe nawe na ulokole wako. Nikamwambia paka dada, usidharau yatakusaidia. Lakini namshukuru Mungu wa nabii kuwa mpaka sasa dada yangu hana mapele. Yaliondoka kwa wiki moja.
Yaliondoka. Mungu akathibitisha muujiza wako. Amen, amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Sijasikia shangwe za Yesu. Sijasikia shangwe za Bwana wa jeshi. Mungu akakuthibitisha yale mahali hapa. Amen.
Utukufu baba.
Utukufu wa Mungu karibu nasi.
Utukufu, utukufu kanisa.
Mungu karibu nasi.
Jamani, mimi nashukuru kwanza kwa mpaka sasa hivi.
Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Kabla sijaanza kuja kwenye hii ibada, mimi nilikuwa mbishi sana.
Ulikuwa mbishi sana.
Sana sana. Mpaka nilikuwa nagombana na mke wangu. Nadhani yuko hapa hapa kanisani. Nilikuwa nagombana naye manake nilibadilishwa mpaka dini. Katoka Ukristo nikahamia kwenye Uislamu. Nikatafutiwa mwanamke wa Kipemba. Lakini kila nikikaa kuna mtumishi mmoja anaitwa Damas humu ndani. Kila nikikaa naye habari anazonieleza za Mungu Mungu.
Ni za Mungu Mungu tu.
Nikamwambia rafiki yangu mimi kwenye dini ya Kiislamu inatakiwa niwe wanawake wanne. Jamaa ananiambia baba, wewe umekwisha. Nikamwambia sawa. Tunaishi vile vile. Bahati mbaya yule ndugu akapata ajali. Alipopata ajali, bahati nzuri mimi ndo nilikuwa karibu naye. Nikamchukua nikampeleka hospitali. Lakini ile sindano aliyokuwa anachomwa, ule bwana alikemea. Tangu tunatoka Boko Magengeni mpaka tunafika Mwananyamala, mpaka Muhimbili, akemea. Nikamwambia Nikamwambia bwana, mimi nataka niende nikaonane na huyo mtumishi.
Waruhusuni watu waingie.
Huyo jamaa nataka nikamuone. Kila moyoni siamini kabisa.
Huamini.
Siamini. Kitendo cha kufika pale mlangoni Jumapili iliyopita mpaka kuja kufika hapa kwenye kikiti, nilikutana na muujiza mkubwa sana.
Muujiza mkubwa sana.
Mpaka sasa hivi wale marafiki kwa tuko nao wengi wale walikuwa tuna yani mambo mabaya mabaya uovu wamejitenga.
Wameshajitenga. Kwa hiyo Jumapili umemwona Mungu kwa viwango vya juu.
Kwa Mungu kwa viwango vya juu, na nimemwambia mke wangu agano ninalokula na wewe ni zito. Siku nikisikia umebadilisha ibada, naenda sehemu nyingine, hata matumizi sitoi.
Piga kelele za shangwe za kutosha. Amen. Unawaambiaje watu ambao hawaamini?
Mimi nawaambia katika madhabahu hii wale wenye tabia ya kuombewa na kuondoka kutokuja kanisani wanaumia.
Wanaumia.
Wanaumia na wataumia, maana shetani hana huruma.
Hana huruma. Piga Yesu makofi. Amen, amen.
Yes.
Matendo makuu ya Mungu yanafanyika.
Yes.
Maajabu yanafanyika.
Amina.
Wewe usimwamini Mungu wa Israeli.
Yes.
Kwa nini wewe usimwamini Mungu wa majeshi?
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa umetoa ushuhuda leo. Yote zungumza na maisha yako leo.